Karibuni tena mtazamaji. Wazee wa umri wa makamu wana haki ya kutabasamu baada ya serikali kutenga shilingi bilioni 16.7 kupitia mradi wa Inua Jamii. Michelle Atamba na taarifa hiyo.
Serikali imetoa shilingi bilioni 16.7 kwa zaidi ya washiriki milioni 1 wa mpango wa Inua Jamii ya uhamisho wa fedha. Fedha hizo zitagharamia malipo ya nyuma kutoka mwezi wa Novemba mwaka uliopita hadi Juni mwaka huu. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alisema kuwa Wizara ya Hazina ya Taifa imepeleka jumla ya shilingi milioni 16,725,856 kwa malipo kwa washiriki milioni 1,072,226.
Funds will be credited to accounts of 1,072,226 Inua Jamii beneficiaries. Each beneficiary will receive Kenya shillings 16,000 to be paid in two tranches in June and July.
Kila mshiriki atapokea shilingi 16,000 na kiwango hicho kitalipwa kwa awamu mbili. Washiriki wa pesa hizo ni watoto mayatima na watu walio hatarini, wazee na watu wanaoishi na ulemavu mkubwa. Akisema kuwa serikali imejitolea kuwasaidia Wakenya walio hatarini zaidi, Bwana Gachagua alisema kuwa mfuko huo utaongezwa katika bajeti ya zaidi ili kuongeza idadi ya washiriki hadi milioni 2.5 katika miaka 2 ijayo. Kwa upande mwingine, Wakenya wamefurahia sana kwa serikali kuwasaidia wazee na watu walio hatarini nchini, wakisema kuwa ni hatua nzuri ya serikali kuwasaidia.
Mimi naunga mkono serikali iongeze ikuwe inapea kiinua mgongo za wazee, kwa sababu wazee wengi wanateseka.
Mimi naunga mkono ile pendekezo na ile mpango ambayo serikali ilileta ya kusaidia hao wazee wetu na wasiojiweza.
Pesa ya wazee huwa inasaidia wazee katika hali ya kimaisha kimudu.
Michelle Atamba nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.